Zilikuja 400 pale kwenye yadi, 400 zikawa ziko bandarini, zilishaingia trekta 800. Ila baada ya watu kuja kushtukia, wamekuja kushtuka zimeshaishia zimeisha. Lakini mtangazaji nikiwa mimi.
Ndipo nimeona matrekta yanatesa watu. Kwa nini aende nchi nyingine akatesa wengine?
Kwa wewe ni mzalendo wa dunia nzima.
Lengo ni dunia nzima, kwa sababu lengo ni kukwamua wananchi watoke, si ndio?
Wewe unatakaje mama? Ndio.
Sasa kama tuna kitu hiki ni kibovu, kimeonekana kibovu kabisa, kinasumbua. Leo ukibeba upeleke kwa mtu mwingine, huoni kinaenda kumsumbua na kumtia pressure tena?
Kwa hiyo wewe utakaje mama?
Maana sisi wa Tanzania mpaka sasa hivi mikono yangu mimi hapa haifanyi kazi, pressure, madeni, mpaka nimeenda hospitali nimepata pressure kwa mtu, Mpaka sasa hivi ganzi, sielewi nifanye nini. Sasa leo trekta hizi zichukuliwe, sawa, zipelekwe wapi? Mimi maoni yangu nilikuwa nasema hivi, kama kweli tumeshindwa wa Tanzania, haya matrekta naomba yatiwe moto. Hayatakiwi kwenda kwa mwananchi yoyote ikamtese familia. Maana hii ni kufilisi familia. Hii ni kufilisi familia kabisa. Familia tuna wakati mgumu, tunateseka mpaka tunalia. Mimi maskini ya Mungu nilikuwa na kamtaji kangu cha milioni 20 kimekwenda mpaka sasa hivi sielewi familia iende wapi. Watoto wangu shule wanarudishwa. Sasa leo nafikiria, mimi nimeshindwa. Leo wanabeba yanapeleka wapi? Ili tushuhudie kwamba haya matrekta yametokomezwa, ni kwamba yaliyoko kwa kila mmoja yakashomewe hapo hapo, ili familia nyingine isiende kuumia.
Basi tumekusikia.
Alipoona trekta inasumbua akakimbia, akawa anakopa madeni ya watu anatengenezea trekta. Sasa ameshindwa kutengeneza trekta, madeni ya watu wanadai madeni yao, akakimbia nje, akajipelekeza hapa na pale.
Kwa hiyo baada ya kuona anadaiwa sana madeni ya trekta akakimbia.
Watu ambaye alikuwa anakopa ili akawalimie akashindwa kuwalipa. Sasa wakawa na kwa nguvu
Wakawa wanamdai sana, akakimbia nyumbani. Ilikuwa mwaka gani?
mwaka juzi.
2021. Kanya wewe kwa watu ni kama kiasi gani?
Sasa huko kwa watu, yani kwa watu iliyo
Uliokuwa unalimisha wanakupa
Ndio ulikuwa unalimishia kwa watu.
Uliolimia vibarua.
ukienda kwenye shamba ya mtu unachukua hela ya eka 2. Kwa mfano kuna shamba ya eka 4.
Mlikuwa mnalima shilingi ngapi eka moja?
Malizia statement, kuna kitu anaelekea.
Kwenye heka unachukua kwa 30,000 35.
Ukichukua eka 2.
Ukishachukua kwa mfano hela ya eka 2, unaenda pale ikichora tu mstari ikienda ikirudi, we muombe Mungu.
Imeharibika.
Ikisha sasa kuwa pale ndio sijui imekita, mkulima hakuelewi. Yeye anachokifanya hapo bado unahangaika, utaona trekta nyingine imeshaanza kuzunguka shambani. Akishamaliza yeye pale anasema mama hela yangu.
Akasema hapo ni kweli, ila tutakachokifanya kwenye ule mkataba wenu ilikuwa watu wapewe walipe miaka hii, usipige kelele. Watu tuwafanye walipe miaka mingapi? Mitatu. Tuko Kibaha sasa. Hiyo nimeshapewa, ila nimeambiwa usitoke ili uweke mkutano sawa sasa, kwa sababu wateja wengi walikuwa wa mkoa wangu wa Manyara. Sasa ndio tulikoanzia huku. Nikaambiwa bana, ile trekta sisi tunakupa. Kwanza wewe umetoa hela ndogo sana kuliko watu wote. Na usipige kelele, wewe uwe dalali wetu, tupigie debe, tuuze nini hizi trekta.
Ukaanza kupiga debe.
Nilipambana sana na ndio maana mkoa wangu unaongoza. Yaani nikawa agent.
Ukawa dalali. Ukawa unalipwa shilingi ngapi?
Nimeshapewa trekta.
Yeye kapewa trekta horsepower 65
Mimi nimepewa hiyo trekta. Hizi trekta watu walikuwa wanapewa kuanzia milioni 2.
Ukawa dalali.
Lakini mimi hiyo kubwa ambayo ilikuwa nitoe milioni karibu 5.
Aliyesema awe dalali ni nani? Aliyekuambia mkurugenzi.
Mkurugenzi kwamba wewe tupigie debe.
wa NDC, mkurugenzi wa
Mkurugenzi yupi?
Mkurugenzi wa NDC, tunaongelea NDC sababu ndio tulipokuwepo.
halmashauri.
Unamkumbuka kwa jina?
Alikuwa anaitwa Bagamba, Damian nani ameshafariki?
Baba Gambi.
Huyo huyo. Kwa sababu hata kuanzia mkoani ndio aliyenikaribisha, sababu pale tulikuwa tuna saini kujitangaza wewe umekuja kama nani. Kasema wewe taja pale kwamba mimi ni mgeni wa mkurugenzi. Kwa hiyo kanambia bana usipige kelele. Hamasisha watu,
Gaba Gambi.
Ulilipa shilingi ngapi?
Milioni 1.
hamasisha watu wachukue hizi trekta. Watu wameshasikiliza maneno yako, utashtakiwa kwa kesi ya uhujumu uchumi. Pale sasa kichwa iliwaka. Ikabidi nianze kupambana.
Hai, katibu mwenezi bwana.
Kaambia jamani, mimi nitaweza kwa sababu mimi ni mtumia trekta, lakini inavyoonyesha mimi napata shaka na hizi trekta. Hii ndogo niliambiwa usitoe basi hata shilingi, ichukue tu kawaonyeshe watu. Nikamwambia hii hapana. Yaani picha tu imeshanionyesha horsepower 50 haiwezi ikashindwa kufunga jembe tatu, kuna shida.
Mikataba ilikuwa 2018, lakini tayari matatizo yalianza kujitokeza hata miezi 6 baada ya mikataba ile kusainiwa.
Kwa hivyo nilikutana nao na tukazungumza, na nikawaahidi kwamba baada ya kura kujaa, kwa kweli tutakwenda bungeni kuzungumza habari ya Ursus. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa pili 2021, wakati hata bunge bado hatujazoea zoea vizuri, na baadaye nikajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye yuko hapa, na nilimwambia njoo Kiteto kutana na wakulima hawa. Nashukuru leo umekuja Kiteto rafiki. Kwa hiyo hii safari ya Ursus, mimi wakati nazungumza bungeni nilikuwa najua na wakulima 109 Kiteto ambao wamechukua matrekta, lakini baada ya kuzungumza bungeni nikaanza kupata simu karibu kila mahala. Alikuja kuna mwenyekiti wa Ursus Tanzania nzima, wakulima wote wote wale wenye matrekta ya Ursus wakaja Dodoma wakanifuata. Nikamwambia lakini mimi sio mbunge wa Tanzania nzima, mimi nilikuwa nazungumza kwa niaba ya wananchi wangu wa Kiteto. Lakini ikafika mahala tukazungumza, nikamwambia hebu wewe unatoka wapi? Morogoro. Wewe unatoka jimbo gani? Niliorodhesha majina ya wabunge zaidi ya 30 ambao matrekta ya Ursus yapo. Wengine ni mawaziri. Mpaka kwa Profesa Kabudi kipindi hicho ni waziri, wako wakulima wanatoka Morogoro wengi. Kwa hivyo tukaanza kuzungumza habari ya Ursus. Kwa hivyo leo nimefarijika kwamba kamati ya bunge kupitia kwa Mheshimiwa Spika nimekuja kuwasikiliza wakulima hawa ambao wataongea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa natoa taarifa tu. Taarifa ya kwanza ni kwamba kwa wilaya yetu ya Kiteto kuja kwenu hapa hamjakosea. Takwimu zinasema ununuzi wa matrekta hapa aina ya Ursus, sizungumzii mengine, rekodi sisi tuliokuwa nayo yalifika mpaka matrekta 109, lakini mengine labda yamehama, lakini tunayo kama 103. Hii ni idadi ya matrekta ambayo si vyepesi sana kuikuta kwenye wilaya, aina moja tu ya matrekta, kwa jinsi ambavyo wananchi wetu hawa wanajituma sana kwenye sekta yetu ya kilimo. Idadi ya matrekta ambayo yanakuwa ndani ya wilaya yetu, huwa tunakuwa na matrekta si chini ya 700 kwa wakati mmoja yanayokuwa mashambani. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa kiasi gani wilaya hii ni miongoni mwa wilaya ambazo ziko mbele kabisa katika swala la kilimo. Matrekta haya yanatoka ndani ya wilaya, mengine yanatoka Arusha, mengine yanatoka wilaya za jirani, mengine yanatokea Dodoma, lakini ukifika msimu tunayo matrekta sio chini ya 700. Na mfano wenyewe ndio huu, yalipokuja haya ya Ursus tununua zaidi ya 100. Hii haina maana kwamba hatuna mengine, yapo, tunazo swala za kutosha na mengine.